أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، على آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، من استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumekutana tena katika muda huu ili kuendelea kukumbushana na kuelimishana yale ambayo itakayotupelekea tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Leo bado tumo kuizungumzia mahari, tukiwa tunataka tukamilishe mlango wetu huu wa mahari. Tuliyazungumza mengi jana kuhusiana na mahari, tutakuja tuyafanyie mwishoni talkhis ili kuona namna gani tunaweza kujieleza au kuielezea kuhusiana na mahari. Lakini kile kichache ambacho nataka kwanza tukimalizie, tunapozungumzia mahari, inashartiwa katika mahari mambo matatu. Ili iwe mahari lazima izingatie masharti matatu. Sharti la kwanza, an yakuna mimma yajuzu tamallukuhu wa bai'uhu min naqdin au ainin wa nahwihim. Kwanza, hiyo mahari inayotolewa ni lazima iwe ni katika vitu ambavyo inafaa kisheria kumiliki. Hiyo mahari kitu chenyewe kisheria iwe inafaa kukimiliki, mfano pesa au kitu. Maanake mtu anaweza kukimiliki ama anaweza kukiuza, mfano pesa au ain au vitu na mfano wa vitu na mfano zaidi ya mfano hiyo. Tukisema kitu maana yake vitu tofauti tofauti. Inawezekana mtu mahari yake akataka blanketi, mwingine mahari yake akataka kanga, mwingine mahari yake akataka labda pengine sijui shamba, mwingine mahari yake akataka nyumba, mwingine mahari yake akataka pesa, sawa? Mwingine akataka mchanganyiko wa pesa na nini na vitu. Kwa hiyo hii ni sharti ya kwanza, lazima kiwe ni kitu ambacho kisheria kinafaa kukimiliki au kukiuza. Sharti la pili, an yakuna sadaku maaluma, hiyo mahari yenyewe iwe inajulikana, yani hicho kitu chenyewe hicho kiwe kinajulikana. Kama ni kitu kiwe kinajulikana, kama ni pesa pia iwe inajulikana kiwango chake. Pamoja? Kama ni kitu kiwe kinajulikana, na kama ni pesa iwe inajulikana. Ehe, mtoto wetu mahari yako unataka shilingi ngapi? Yoyote ile. Yoyote ile maana yake haifanyi nini? Haijulikani. Ehe, mtoto wetu mahari yako unataka kitu gani? Chochote kile.
Ukisema chochote maana yake hakifanya nini? Hakijulikani. Kwa hiyo lazima hicho kitu kiwe kinajulikana, au kama ni pesa basi hicho kiwango kiwe kinajulikana. Lakini pia vile vile an yaslama min algharar bi an yakuna maqduran ala taslimihi, hicho kitu chenyewe kisalimike na udanganyifu, kwa maana kiwe kinawezekana kukikabidhi. Hicho kitu chenyewe kiwe kinawezekana mtu kukikabidhi na kukipokea. Tolea mfano jana ndio mtu anasema mahari yangu mimi ni ndege, lakini ndege mwenyewe pengine ukiangalia ni vigumu kuweza kumkamata na kufanya nini, kumkabidhi. Kwa hiyo kiwe ni kitu maalum na kitu chenyewe kiwe kinawezekana, yani kisalimike na gharar na udanganyifu, ili kitu hicho kiwe kinawezekana kukikabidhi. Ama ni wakati gani sasa mtu anafaa kutoa mahari au mahari inafaa kutolewa muda gani? Mahari inafaa kutolewa ukiwa ule muda wa ndoa, kwa maana pale unataka kufungisha ndoa ndo hapo hapo kamwambia tugee na mahari yetu. Lakini pia yajuzu taajilu kullu au ba'd, inafaa vile vile kuichelewesha, yawezekana yote au sehemu. Inafaa vile vile kuharakisha, kwa maana kutoa sehemu, kwa mfano nusu au robo au robo tatu, halafu nyingine ikawa imecheleweshwa mpaka katika muda wa karibu au muda fulani ambao wamekubaliana. Tunaposema asili ya mahari, maana yake ni kutolewa yote. Ndio asili ya nini? Ya mahari, kutolewa yote. Kuna baadhi sijui ni mila, lakini pengine wengine wanaona labda pengine wanaiunganisha ndio dini, wanasema hairuhusiwi mtu kutoa mahari yote. Wewe kama huna uwezo sema tu mimi sina uwezo wa kutoa nini, wa kutoa yote, usije ukaisingizia dini ndio inasema hivyo. Kama mila, mimi sijui hizo mila zikoje, kwa hiyo wenye mila zao watajua wao, lakini sisi tunaizungumzia hapa, tunaizungumzia mahari inayotolewa kwa mujibu wa nini? Wa maelekezo ya dini ya Uislamu. Unajua, ukitoa yote mahari wakati uwezo unao, kwanza unakuwa umejirahisishia katika madeni ambayo ni magumu kulipa, deni la mahari katika madeni magumu sana. Yawezekana ukawa unadaiwa kwenye mahari shilingi 50,000, sawa, ukadaiwa 50,000, lakini mkeo ukamnunulia kwa mfano nguo tu, ukamnunulia nguo ya 150,000, ndio ushalipa deni au bado? Bado hujalipa. Na mara nyingine pengine akikudai mume wangu, lakini unajua nakudai deni langu la mahari 50,000 yangu, bwana wewe unanidai deni la mahari wakati jana nimetoka kukununulia simu sijui iPhone sijui Sony 350,000, wewe 50,000 tu. Hiyo umefanya wewe ya kwako wewe. Ikitokea mzazi wa binti anakuita, bwana, mbona humalizi deni la mtoto wangu? Unaweza ukaanza kumchukia, bwana wewe, mbona huyu baba yako naye sio mjomba wako naye huyu sijui huyu mkwe nani babu yako huyu kaka yako, mbona unafuatilia fuatilia wakati wanafuatilia Yesu ndio walii, Yesu anatakiwa ajue maslahi ya mtoto wake, na pengine wewe mwenyewe ndio uliahidi kwamba nitalipa. Kwa hiyo ni deni ambalo mara nyingi linakuwa gumu sana. Unapokuwa na uwezo lipa lote, na ndio asili deni la mahari au mahari kuilipa yote. Lakini sheria inaruhusu, kwa maana unaruhusiwa mtu taajili, kuichelewesha mahari, yawezekana yote au sehemu, mkakubaliana au ukawa umepangiwa hiyo mahari, ukawa unajua nadaiwa mahari 200,000, ukawa hujatoa hata 100, unakasema kwamba nitakuja kufanya nini, kuilipa. Ama ukatoa nusu yake labda 100,000, ama robo tatu yake 150,000, kwamba iliyobaki nitakuja kufanya nini, nitakuja kuilipa. Ndio maana wengine unakuta wanafanya taajili, wanaiharakisha, wanaitoa mapema, pengine kabla hata ule muda wenyewe wa nini, wa ndoa, pengine bado wiki mbili tatu, mwezi, anaitoa kabisa yote ili kufanya nini, Kujiondolea ile dhima asije akawa nayo katika ile nani yake, shingo yake. Ila tunapokuwa tunaichelewesha mahari, sheria inasema hivi: ikiwa mahari ni muajjal, an yakuna al-ajalu maaluma. Ikiwa mahari wamekubaliana kwa maana italipwa baada ya ndoa, basi huo muda huo sheria inasema iwe ni muda unaojulikana. Jamii zetu nyingi kwa sasa hivi mtu ametoa, amepangiwa mahari milioni 1, ametoa 700,000, bado 300,000, bwana hiyo nitakuja kulipa baada ya ndoa. Ukimuuliza lini, mara nyingi watu hawataji muda wa kulipa. Kuto kutaja muda wa kulipa ndio inayopelekea mara nyingi mtu anakaa miaka 10, 15 deni lake hajafanya nini? Hajalimaliza. Na akiulizwa anasema nini? Tumekubaliana nitakulipa bwana, kwani shida iko wapi? Maana yake kwamba walivyokubaliana hawakukubaliana muda maalum. Kwa hiyo sheria inapozungumzia mtu amechelewesha mahari yote au sehemu ya mahari, basi ule muda atakaokuja kulipa inatakiwa uwe muda maaluman, uwe muda maalum, uwe muda maalum unaojulikana, kama bwana, baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 6, baada ya sijui nani, itakuwa ni vizuri zaidi, na ndiyo hasa sheria inavyotaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa itakuja kuondoa ule mkanganyiko, na hata huyu mtu akiulizwa itakuwa ni rahisi kusema. Maana akisema tu bwana, mimi nitalipa iliyobaki, ikifika miezi 3, 4, miaka 2, akisema bwana, mbona vipi? Jibu litakuja lile lile tu, bwana, nitafanya nini? Nitalipa. Lini? Sababu kawaida ya deni lazima unapoahidi kwamba nitalipa uweke muda. Kama muda ule ukiisha na wewe mambo yako bado ni magumu, si utatoa taarifa kwamba bwana, mimi niliahidi baada ya miezi 7 nitakuwa nimemaliza deni la mke wangu shilingi 300,000 iliyobaki, shilingi 700,000 iliyobaki. Lakini bwana, miezi 7 hii imepita, lakini bado mambo yamekuwa magumu, naomba miezi 7 mingine. Kama watu walikubali kukuozesha kabla, walikukubalia yani kabla hata binti yao hawajakukabidhi, hivyo watakukatalia baada ya kuwa wamekukabidhi binti yao? Si rahisi. Kwa hiyo inabidi kile kiwango ambacho kitakachokuwa kimekubalika, basi kiwe kimekubalika. Kama ni kwa muda, basi huo muda wenyewe pia uwe ni muda ambao unaojulikana. Sasa ikiwa hawa watu lam yattafiq ala taajili au taajili almahr, hawakukubaliana, hawakuongea kwamba mahari itatolewa kabla kwa haraka au itatolewa baada ya ndoa kwa kuchelewa, hawakukubaliana. Ni mtu kapangiwa mahari, bwana, mahari 20,000, nimekubali, niozesheni. Sawa sawa, kesho njoo uoe. So unaona, kesho njoo. Huyu bwana kasema 20,000, kaambiwa 20,000, kakubali, naomba nioe na mimi, wamemkubalia njoo uoe, lakini hawakumuuliza kesho unakuja na hela yetu na hiyo hela ya binti yetu, ama unakuja wewe mwenyewe, au kama huji nayo utailipa lini? Hawakukubaliana kama itatolewa moja kwa moja au haitotolewa. Ndoa ile ikishafungwa, umila bihasabi urfi albalad, itabidi ifanyike kawaida ya mji ule, ya maeneo yale, mahari huwa inakuwaje, inatolewaje? Si hawakukubaliana kwa maana iwe imelipwa kabla au baada, na baada ya hapo wakawa hawakukubaliana. Sasa maana yake ndoa imefungwa, hawakukubaliana, huyu anasema hivi na huyu anasema hivi. Mimi nilisema tu niwezesheni, na sisi tulisema tu nani tuwezesheni, na hawakukubaliana. Mwisho itakuwa nini? Umila ala urfi albalad, itafanyiwa kazi kawaida ya maeneo yale, mahari huwa yanatolewa kwa mtindo gani watu wa maeneo yale. Lakini kama ikiwa sasa haijulikani watu wa maeneo yale mahari wanatoaje, haijulikani kwamba wale watu wa maeneo yale mahari huwa wanafanya nini, wanatoaje, basi hapa itapasa kwa yule mume daf'ul mahri hala, kuitoa mahari muda ule ule. Sababu gani? Kwa sababu asili Mahari huwa inakuwa ni wajib, imeshakamilika bitamami la aqdi, kwa ndoa tu kuwa imefanya nini, imeshafungwa. Kwa hiyo ikishafungwa ndoa tu, mahari yote tayari imeshakamilika, atakiwa apewe mwenye mahari yake. Kwa kuwa hawakukubaliana na haikujulikana watu wa sehemu ile wanafanyaje, basi itabidi huyu bwana tumwambie tu bwana, kwa sababu hakuna kinachojulikana, basi toa bwana hiyo mahari uikabidhi kwa mwenye nayo. Nani anayepokea mahari? Nani anayepokea mahari? Mwanamke, kwa maana yule mtarajiwa, kama akiwa rashida, ana ujasiri, ana akili zake timamu, hana hiyo aibu wala chochote, basi takbidhu maharaha, atapokea mwenyewe mahari yake, atafanya anachokitaka kwenye mahari yake, kwa maana atatumia matumizi anayotaka mwenyewe. Asili kama mwanamke yuko sawa, kwa maana rashida, yani ana akili timamu, basi atapokea mahari yake yeye mwenyewe, ni mtu mzima na akili zake timamu. Lakini akiwa pengine ima mdogo mdogo au pengine akili zake haziko sawa sana, basi atampokelea walii wake kwa niaba yake, atampokelea walii wake kwa niaba yake vile atakavyokuwa ameridhika, basi hata mzazi wake au yule walii wake atakuja kumpokelea kwa niaba yake. Lakini pia nani anayepanga mahari? Nani anayepanga mahari? Akiwa mwanamke yuko sawa sawa, maanake atapanga yeye mwenyewe mahari, ndio asili, kwa maana yeye mwenyewe anapanga hiyo mahari. Lakini pia mzazi wake binti anaweza pia akamruhusu mzazi wake ampangie, bwana baba, mimi siwezi, maanake mimi hata sijui kabisa ya mambo ya nini ya ndoa, baba we bwana we nipangie. Kwa hiyo baba atakachokipanga, lakini na yeye apange, si kwa kumkomoa nani huyo mwanaume, apange kwa mujibu, kwa maana ya kuangalia maslahi ya pande zote mbili. Lakini asili anayepanga ni yeye mwenyewe mwanamke, muda wa kuwa ni rashida, yuko timamu. Lakini akiamua, kwa maana akiruhusu mzazi wake ampangie, anaweza akampangia. Kama vile kwenye kupokea, anaweza akapokea mwenyewe, lakini akiruhusu, yuko radhi mzazi wake ampokelee, anaweza akafanya nini? Akampokelea, kwa maana huyo walii wake anaweza akampokelea. Sasa ikitokea watu hawa wameoana, lakini kwenye ile mahari kukawa na tofauti, yani msemo wa mume ni mwingine, msemo wa mke ni mwingine. Ikiwa tofauti ipo katika tasmia au miqdari, ikiwa tofauti ipo kwenye kuitaja, kwa maana kupanga mahari, huyu bwana anasema mimi mpaka naoa sikupangiwa nini mahari, au nilipangiwa mimi bwana wakati naoa nilipangiwa 20,000. Binti anasema mimi wakati ananioa mimi sikumpangia mahari, ile nilimwambia utabidi unipe au nitakupangia baadaye. Wakatofautiana. Au kiwango, ima kutajiwa ile mahari kupangiwa, au kiwango alichopangiwa, au aina ya kitu pengine alichokuwa ameambiwa, wakawa wametofautiana, au sifa ya kitu fulani. Hapa ikiwa wametofautiana wanandoa wawili katika kupanga mahari na kukawa hakuna ushahidi kwa mmoja wao, basi kauli itakayosikilizwa hapa sana itasikilizwa kauli ya mume pamoja na kiapo chake. Wametofautiana kwamba nimepanga, hujapanga. Mume anasema ulinipangia 20,000, mke anasema mimi sijapanga mahari, sikuipanga mahari, sikutaja yani. Basi tutasema nini? Atasikilizwa mwanaume, lakini sio tu kusikilizwa peke yake, bali biaminihi, pamoja na kiapo chake. Maana yake ataapa kusema wallahi kwamba mimi hiki ndicho alichofanya nini, alichonipangia au alinipangia. Lakini pia Kile kiwango kikiwa vile vile kama watofautiana kwenye kiwango ambacho katika mahari iliyopangwa kiwango chake au aina yake au sifa yake baada ya ndoa na hakuna ushahidi, kauli itakayosikilizwa ni kauli ya yule ambaye atakayekuwa anadai kwamba mimi hiki ndicho nilichofanyiwa hivi, mimi hiki nilichofanyiwa hivi. Kwa hiyo kama mwanamke akidai zaidi ya mahari ya mfano, basi atasikilizwa mwanaume pamoja na kiapo. Na kama mwanaume atadai chini ya kiwango cha mfano, mahari ya mfano ya yule mwanamke, basi pia vile vile kauli itakayosikilizwa itasikilizwa kauli ya mwanamke pamoja na kiapo chake. Yaani hawa watu wametofautiana, mwishoni kule mmoja, kila mmoja kwenye kiwango kile anakataa, kiwango sio hiki, kiwango sio hiki. Sasa kwenye kiwango kitofautiana, kitakachokuja kuangaliwa, je, hicho kiwango kinachodaiwa, je, kiko zaidi ya mahari ya mfano? Sasa mahari ya mfano maana yake ni kwamba ile mahari inayokadiriwa na nani? Na kadhi. Mwanamke akidai zaidi ya mahari ya mfano, atakayesikilizwa ni nani? Ni mwanaume, lakini pamoja na kiapo chake. Na kama mwanaume atadai chini ya kiwango cha mfano, ya mahari ya mfano, basi pia atakayesikilizwa hapo atasikilizwa mwanamke, lakini pamoja na kiapo chake. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tunasema kwenye ndoa ambao kwenye mahari inabidi yafanyiwe kazi. Na kikubwa sana ni kwamba mahari iwe kitu kinachojulikana maalumu, lakini ikitokea mtu anataka kufanya ndoa na mahari hajaitoa yote, basi ni vizuri kile kinachobaki kiwe kinajulikana katika muda maalum. Kuna mzee mmoja nakumbuka hapa hapa Iringa, kuna sehemu sikio niliitwa kwa nani, mzee mmoja binti yake ameposwa, ametolewa, amepanga mahari binti yake. Siku ya kukabidhi mahari, yule bwana akakabidhi nusu, yule baba mtu akawa anauliza, hii nusu iliyobaki vipi? Wenyewe akasema tutakuja tutaileta, tutalipa. Anauliza, mtalipa siku ya ndoa au lini? Hapana, tutaoa alafu tutalipa. Akamwambia naomba hiyo siku ya kuja kulipa, siku ya kuja kulipa naiomba. Unaweza ukaona mara nyingine hapa baadhi ya watu wakamuona kwamba huyu mzee mbona kama anatamana nini, anatamana pesa, lakini ndio kumbe kasimamia kwenye nini, ndio sheria inavyotaka. Yeye kapewa nafasi, bwana msimamia, nipokelee baba mahari yangu, naye anasimamia kilichobaki lini, ili nikirudisha jibu kule nijue kabisa bwana, baada ya miezi mitatu mahari yako atakulipa. Hata akimuuliza iwe inajulikana. Lakini pia kuna sadaqul mu'sir, mahari ya mtu ambaye ana hali ngumu kidogo, uchumi wake umekaa kaa vibaya. Je, na yeye lazima atoe pesa? Yaani mahari lazima iwe pesa? Tumeona jana kwamba asili kila kitu ambacho ni thamani kisheria unaweza kukimiliki, basi hiyo inafaa kuwa nini? Kuwa ni mahari. Lakini ikiwa mwanaume ni mu'sir au fakir, ana hali ngumu au maskini, inafaa an yuj'ala sadaqu au yaj'ala sadaqa almar'ati manfaa, kwa mahari ya mke wake kuwa ni manufaa, sio kitu, manufaa. Tukisema manufaa maana yake ni matumizi ya kitu fulani au matokeo ya kitu fulani. Kwa mfano, huyu bwana hana uwezo wa kuleta 2000 ya mahari, basi anaweza kapewa kazi, bwana, kwa kuwa binti yetu hajui kusalimia Kiingereza, tunaomba umfundishe Kiingereza mpaka aweze kusalimia. Binti yetu hajui kusoma Qur'an, tunaomba umfundishe mpaka amalize juzuu hii, mahari yake ni juzuu hii moja. Kwa hiyo tunasema hapa mahari hapa tunasema ni manufaa. Kwa mfano labda ndio kama kumfundisha elimu Qur'ani au kumfundisha elimu nyingine yoyote ile, au kumfundisha kuandika au kufanya huduma fulani, labda pengine utakuwa unafagia hapa nyumbani kwetu sisi kila siku, utakuwa unatuangalizia na utakuwa unahudumia kuku hizi kwa muda wa miezi 6. Hii inaweza pia inakubalika kuwa ni nini? Kuwa ni mahari, kwa maana yale manufaa inakubalika pia kuwa mahari. Ukiangalia mmoja wa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahari yake ilikuwa manufaa, ilikuwa ni kufanya nini? Ilikuwa ni kuchunga. Nenda kuchunga kwa muda wa miaka 8, akaambia ukitimiza 10 sio shida, lakini kwa muda wa miaka 8. Ni mtume nani? Musa. Mahari yake ilikuwa ni kuchunga, ilikuwa manufaa, hakutoa pesa. Mahari yake yeye alifanya kazi ya kuchunga kwa muda wa miaka 8. Akaambia miaka 8 kama ukiweza unaweza ikawa hata nani, hata miaka 10 ukiamua, sio mbaya, lakini target ni miaka 8. Kwa hiyo inawezekana na wewe pia vile vile, inawezekana mahari isiwe pesa, ikawa ni manufaa. Pengine kuna kitu huyo bwana anayekuja kuoa ni mtaalamu wa hicho kitu, au yeye anao uwezo. Kwa hiyo sisi tukamwambia bwana, badala ya kutukabidhi pesa, au binti akasema mimi badala ya kukabidhiwa pesa, hapana, mimi nataka anilipie huyu bwana kufundishwa kitu fulani, au anifundishe mwenyewe, au anilipie kitu fulani mpaka nikijue. Kwa hiyo yawezekana kwenye manufaa, yawezekana gharama yake pengine ingekuwa kubwa kuliko pengine ungelipa nini, ungelipa kesh. Yawezekana sababu mtu akikwambia hajui kusoma, umfundishe mpaka ajue kusoma, inawezekana gharama yake ikawa ni kubwa kuliko pengine ungetoa shilingi 300,000. Kwa muda wa mwaka mmoja, kwa muda wa miezi 6, unijengee bwana, wewe si fundi wewe bwana, mimi nataka wewe unijengee nyumba yangu mpaka umalize lenta, mpaka nibakie kupiga bati tu. Kule kwenye kupiga bati ukiamua kumalizia haya kama nani, kwa hiyo mimi yangu utakuwa nachukua material, wewe kazi yako ujenge kuanzia chini mpaka mwisho, ibakie kwenye kuanza kupiga bati. Hiyo kazi yawezekana pengine hata ingepangiwa mahari ya 600,000, pengine ingekuwa ni rahisi kuliko hiyo kazi ambayo unayoifanya. Lakini sheria inaruhusu kama kutakuwa na makubaliano, sheria inaruhusu kwa maana kuwa mahari ikawa ni nini? Ikiwa ni manufaa. Mahari ikiwa ni manufaa. Naam. Kwa hiyo tukienda kwenye kulifanya ufupi darasa letu ili tulimalize, turuhusu maswali, tunasema kwamba mahari ni milki ya mwanamke, hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuitumia bila ruhusa yake isipokuwa walii wake, kama kwa maana baba yake mzazi tu, kama akiwa nini, akiwa akifanya hivyo bila ya kumkomoa wala kwa ajili ya kumdhuru binti yake. Tunazungumzia pia, tunasema mahari tabta utamalluk, inaanza kumilikiwa na mwanamke mahari ni kuanzia pale tu anapokuwa amefunga nini, amefunga ndoa. Kwa kufunga ndoa tu anaanza kumiliki nusu ya mahari, na wakija kukaa faragha au kufanya tendo la ndoa na mume wake au kufa mmoja wale wanandoa wawili, anakuwa amemiliki mahari yote. Tatu, ikiwa ikitokea mtu talakaha kabla dukhul, amemuacha mke wake kabla ya kufanya tendo la ndoa na hawajakaa faragha na alikuwa amepangiwa mahari, basi huyu mtu atalipa nusu ya mahari. Suratul Baqara aya 237 tunasema in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, mkiwaacha kabla hamjafanya nao tendo la ndoa, hamjakaa nao faragha, waqad faradtum lahunna faridha, na tayari mulishapangiwa kiwango cha mahari, fanisfu ma faradtum, mtawajibika kutoa nusu ya kile mlichopangiwa, nusu ya kile mlichopangiwa. Kwa hiyo mtu akioa tu na akaacha muda huo huo, nafsi ya kuoa tu, nusu ya mahari inakuwa tayari ni ya mwanamke. Kuna masiara masiara hapa, ngoja nikujaribisha. Ukijaribisha tayari hela yako ishaenda, mali yako imeshaenda. Kuoa tu afu ukaacha tayari nusu. Ukioa ukakaa naye faragha au umekaa naye siku moja, mmeenda kulala au siku moja asubuhi umemwacha, yote utatakiwa ulipe mahari yote ambayo mliokuwa mumekubaliana, isipokuwa tu illa an yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, isipokuwa akiamua kusamehe, ima mwanamke au mwanaume akiamua kusamehe, atakayekuwa amua kusamehe, wa antafu huwa aqrabu littaqwa, na kusamehe ndio kunapeleka karibu mno kwenye nini? Kwenye uchamungu. Kwa hiyo mtu kwa mfano labda ameolewa, ameachwa, nusu ya mahari itakiwa ya kwake yeye, akaamua yule mwanamke kusema bwana wewe wala usinipe, basi endelea tu na maisha. Ameoa ameacha, baada ya kuacha yule mwanaume ile nusu pengine alikuwa kashakabidhi yote, nirudisheni nusu yangu, akaamua kusamehe. Kusamehe inaruhusiwa na mtu anaweza akasamehe kilichokabidhiwa au kilichopokelewa kwa sababu ya ndoa, kama nguo na vitu vingine, au labda pengine nguo, labda gari au baskeli au nini, vyote vitahesabika ni katika nini? Ni katika mahari. Vyote vitahesabika ni katika mahari. Lakini hapa tunazungumzia hivyo vilivyopangwa, vimepangwa kwa maana ndio aliyetaka mahari yake ametaka na hivyo vitu.
Lakini mtu akitoa mahari ya mali iliyonyang'anywa, yani mtu ameenda kunyang'anya, amepora mali ndio akaenda kutolea mahari, au mahari yenyewe ni kitu cha haramu, kwa maana sheria inazungumzia hicho ni kitu cha haramu. Mahari, mtu mahari yenyewe ameenda kutoa nguruwe ndio mahari, mahari ameenda kutoa mzoga, hivi ni vitu vya haramu. Tunasema hapa ndoa itakuwa sahihi, lakini huyu mtu itabidi atoe mahari ya mfano. Ndoa itakuwa sahihi na yeye anatakiwa atoe mahari ya mfano badala ya ile mahari iliyokuwa nini ya haramu, au mahari ile iliyokuwa imekataziwa kisheria. Sita, mtu akifunga ndoa na akawa hakupangiwa mahari, basi tunasema swaha nikah wa yusamma dhalika bitafwidh, ndoa itakuwa ni sahihi, lakini baada ya hapo atapangiwa ile mahari ya kukadiriwa ambayo tunaita maharu almithli. Atapewa mahari au atapangiwa mahari ya kukadiriwa, atawekewa mahari ya kukadiriwa. Na saba, mwanamke kabla dukhul, kabla ya kufanya tendo la ndoa, anayo haki ya man'u nafsiha hata takbidha sadaqaha alhal, anayo haki ya kukataa kufanya tendo la ndoa mpaka akabidhiwe mahari yake. Namalizia hii ya mwisho, lakini tuwe makini hapa, maana si asije akatoka kila mwanamke ameolewa amefika tu kwa mumewe anasema sikupi mpaka unimalizie mahari yangu. Tuwe makini na haya maelezo tutakayotoa hii tutamaliza kipengele hiki. Mwanamke anaruhusiwa kugoma kufanya tendo la ndoa na mume wake mpaka akabidhiwe mahari yake yote, lakini ni kwa sharti kwamba mahari hii kama walikubaliana halan, kwamba bwana ulipe mahari yote, mimi sitaki unilipie mahari nini nusu. Kwa hiyo bwana mimi bwana nimekupangia mahari yangu, nataka unilipe 300,000, lakini nataka unilipe yote. Huyu bwana amefunga ndoa, lakini alichokitoa ametoa 200,000, bado 100,000. Huyu mwanamke akifika anayo ruhusa kisheria ya kugoma, kusema kwamba nimalizie kwanza 100,000 yangu, kwa sababu walivyokubaliana ni kwamba apewe nini yote mahari yake ambao waliokubaliana. Lakini sasa kama huyu mwanamke ameanza, kwa maana walikubaliana mahari atoe yote, lakini akaja akaolewa, alipofika nyumbani wakaendelea na tendo la ndoa. Baada ya siku mbili anambia sasa hizi tena sitaki mpaka unimalizie mahari yangu. Hapo la, hawezi tena kugoma. Kwa hiyo kama anaweza ile ile siku ya kwanza, sio afanye siku ya kwanza alafu ya pili alafu ndo aseme hapana mpaka unimalizie. Ile siku ya kwanza. Hiyo moja. Lakini la pili, kama ikiwa mahari yenyewe ni muajjal, mahari ni muajjal, mahari ni ya muda, kwa maana umekubaliana utanilipa baada ya ndoa. Mahari yangu 300,000, bwana mimi nitatoa nusu, sawa, toa hiyo nusu, nusu iliyobaki utanilipa baada ya hapo, au yote hiyo utakuja kunilipa baada ya kuwa tushafunga ndoa. Falaisa laha man'u nafsiha, hana ruhusa ya kisheria ya kugoma. Kwa nini hana ruhusa ya kugoma? Kwa sababu tayari alishakubali kwamba yeye atalipwa nini? Muajjal, atalipwa baada ya muda. Kwa kuwa alishakubali atalipwa baada ya muda, hana nani ya kugoma, kwa sababu yeye mwenyewe aliridhia kule kucheleweshwa ile mahari yake. Yeye mwenyewe aliridhia kule kucheleweshwa mahari yake. Kwa hiyo haya tuliona tumalizie sehemu yetu hii ya mahari, wallahu a'lam, na tufungue sasa mlango wa maswali kama yapo.